Bwana, mpira wa miguu umekuwa na kesi mbalimbali, zingine zinahuzunisha, lakini zingine zinafurahisha. Sasa mchezaji raia wa Gabon Kanga Kaku alikuwa na kesi ambayo alitakiwa kuthibitisha ilikuwaje yeye amezaliwa mwaka 1990 wakati mama yake alifariki mwaka 1986. Umeshangaa eh? Basi agiza mizigo yako na Jaba Air Solution International Trade kutoka China kuja Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Juma Ayo. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba Sports Club. Taarifa zinasema kuwa dirisha dogo Simba wanaweza wakaingiza wachezaji watatu na wachezaji wawili ni raia wa kigeni. Je, nani ambao wanaenda kukatwa? Tumsikie brother Juma Ayo. Juma Ayo, niko vizuri, sijui wewe.
Bwana uko vizuri? Lete maneno.
Safi.
Ndio.
Crown anasemaje?
Crown tuko sawa sawa. Yeah.
Yes. Bwana, taarifa ambazo tumezipata Simba huenda wakaingiza wachezaji wa kigeni wawili, kwa maana wawili ambao wanaingia inabidi wawili watoke.
Watoka.
Kwanza tuanze kuangalia wachezaji gani ambao wewe unawaona katika kikosi cha Simba, wale 12 ambao kwako ukisikia wamekatwa hautashtuka.
Yeah, swali lako swali zuri sana. Lakini pia unajua kukatwa kwa mchezaji itategemeana na wao watakavyoona. Lakini kwangu mimi Simba wamekuwa na wachezaji wengi kwenye eneo moja la goalkeeping.
Yes.
Wengi sana. Na wengine hawatumiki. Alafu ni eneo ambalo ni sensitive, mara nyingi ni eneo ambalo walimu wengi hawapendi sana kubadilisha eneo la goalkeeper. Kwa hiyo wakimwamini mchezaji mmoja kwenye eneo hilo wanaweza kwenda naye. Kwa hiyo ukitazama sasa hivi ambaye anaaminika ni Kamara, sio?
Yes.
Nyuma yake kuna national team goalkeeper ama Nula.
Yeah.
Lakini pia kuna Ayub ambaye alikuwa anafanya vizuri. Kwa mimi kwangu ukiniuliza eneo hilo linapaswa kumpunguza mtu mmoja. Simba wakiamua kwenda kumpunguza Ayub haiwezi kuwa shida sana kwa sababu hatumiki.
Yes.
Wasiwasi wangu ni ule ubora ambao Ayub amekuwa nao before hapa katikati matatizo yaliyomkumba, kwa sababu hata hilo eneo la goalkeeping kwa upande wa Simba stability yake bado sio kwa 100%.
Amekuwa na
Tuliona makosa ambayo kipa anafanya, lakini pia tunaweza tukakubaliana Simba in general timu inacheza vizuri. Bado kuna vitu ambavyo tunahitaji kuona zaidi kwa Kamara ambavyo either tulishawahi kuona kwa Ayub. Ayub alivyokuja alipitia kwenye changamoto, lakini baadaye akasimama vizuri na akawa na performance nzuri. Kwa hiyo Simba anaweza akadecide, lakini kwa sababu Ayub hachezi, yeye decision yake inaweza isichukue muda mrefu, tofauti na Kamara ambaye anacheza na watu wana believe currently ni mchezaji ambaye anapata nafasi.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji wa kwanza ni eneo la goalkeeping kwenye eneo hilo la kwa upande wa Simba ambaye ni Ayub Lakred.
Yes.
Lakini mimi kwangu ningekuwa Simba ningetamani kumwona Ayub anaendelea kuwepo. Ni mtu ambaye naona uwezo wake pia ni mkubwa sana. Kwa kama angelikuwa mimi niko pale ndani na kupunguza, naweza nikasema eneo hilo either nimtoe huyo huyo Kamara, yes, lakini Ayubu akabaki. Lakini sasa hivi kwa hali ilivyo Ayubu hachezi, kwa hiyo Kamara anacheza. Hata mtu atajiuliza unamkataje mchezaji ambaye yuko active na huyu mwingine yuko active. Kwa mchezaji wa kwanza ambaye sitoshangaa ni Ayub Lakred kwa sababu hachezi. Mchezaji wa pili ni wachezaji wa ndani sasa ambao wanacheza tofauti na eneo hilo la goalkeeping. Hata Ayub ni wa ndani, lakini eneo la pitch wanacheza ndani kwenye first 11 ya mwalimu naangalia wachezaji wa nje ambao wamekuwa wakiingia kwenye rotation za mwalimu mara kwa mara na maeneo yao. Ukiangalia eneo la katikati yupo Mavambo, Debora Fernandes pamoja na Augustine Okejepha. Okejepha amekuwa akifanya rotation sasa hivi sasa na Mavambo, na kuna wakati unaona anapata nafasi na anacheza vizuri.
Sahihi.
Mwanzoni ingelikuwa ni rahisi kusema naweza nikampunguza Okejepha kwa sababu eneo hilo kuna wachezaji wengine wanaweza kufanya vizuri. Lakini ukienda eneo la juu unaona kuna improvement ya baadhi ya wachezaji kama kina Joshua Mutale, unamuona mtu kama Mukwala ana prove anakuja. Lakini pia Ateba ni mchezaji ambaye bado ni wa kuaminika zaidi. Ukija eneo la nyuma Karabaka, eneo la nyuma Shamu anapata nafasi sasa anacheza na tumeona anafanya vizuri na yeye ana improve.
Shamuka.
Eneo lile la kushoto Numa ambaye alikuwa hachezi sasa hivi anapata nafasi na wote tunakubaliana kwamba improvement yake ni kubwa. Kwa hiyo mchezaji wa kimataifa ambaye naweza nikamkata ukiachana na Ayub ama sitoshangaa akikatwa ni Ngoma. Kwa sababu sio kwamba ni mchezaji mbaya, lakini yeye amekuwa na time ya kutosha Tanzania na ndani ya Simba kuna vitu amevionyesha, Lakini currently Simba pia unaona wamebase zaidi kwenye usajili ambao unaangalia zaidi umri wa wachezaji.
Yes.
Kwa hiyo Ngoma hata akiwa kwenye ubora hawezi kuwa Ngoma wa kipindi kile miaka 10 na iliyopita au miaka 5 iliyopita.
Sahihi.
Kwa hiyo Ngoma kuna kitu kimepungua, lakini pia ni Ngoma ambaye hawezi kuwapeleka Simba ndani ya misimu miwili mitatu, wakati huo ambapo mwalimu anatengeneza timu yake anahitaji wachezaji ambao ni fresh leg, yani bado wana uwezo wa kukimbia sehemu kubwa zaidi, wakapokonya mpira wakatoa kwa haraka. Ngoma anaweza akapiga pasi ndefu vizuri, lakini spidi yake sio kubwa. Lakini mchezaji ambaye ukiangalia sasa hivi ataki sana kugongana, kufika zaidi, kwa sababu either ana feel anaweza akapata injury na age yake pia akakaa muda mrefu nje. Kwa hiyo mchezaji wa pili, kwa misingi ya swali lako, kama Simba wanaongeza wachezaji wawili, wachezaji wawili ambao wanapaswa kuwapisha Ngoma na Ayoub Lakred.
Yes. Yes, Ayoub Lakred kwenye eneo la goalkeeping, lakini Ngoma kwenye eneo la midfield.
Yeah. La kiungo. Yeah.
Yes, hawa wawili pia ambao wanatakiwa kuja wawe katika hayo maeneo ama maeneo gani ambao unaona Simba anatakiwa kuongeza watu?
Oh, no, huwezi kuwa na kipa sita ukampunguza mmoja wakabaki watano alafu muongeze kipa, utakuwa hauangalii maeneo yako.
Kipa mwingine. Sahihi.
Kwa hiyo maana yake Simba wakipunguza hata makipa wawili bado Simba wanakuwa wanabakiza makipa almost wanne. Hata wakipunguza watatu wanabaki watatu, kwa maana wachezaji wa kipa wa nje na wa ndani wanabaki watatu. Ukimpunguza mmoja kwa sababu unahitaji nafasi yake fulfilled, Simba wanahitaji kiungo mwingine mmoja pamoja na mshambuliaji.
Yes.
Huyu kiungo kwa sababu umemtoa Ngoma, anaweza kuwa alikuwa anacheza kiungo cha chini, lakini wakamuongeza kiungo mshambuliaji kwa sababu ile eneo la chini bado kuna watu wengine ambao wanaweza kuingia kama sub.
Yeah.
Mzamiru anaweza akawepo na the same akacheza, Okejepha yupo, Debra yupo, yani wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wa kimataifa wawili ukawa na mchezaji wa ndani mmoja au wawili kwenye the same position, tayari timu yako iko balance. Lakini Simba anamkosa mtu ambaye anaweza kuwa kiungo mshambuliaji nyuma ya strikers. Jean Charles Ahoua ni mmoja wa wachezaji wazuri, lakini nani ambaye ni replacer wake ambaye anaweza kucheza kwenye ile nafasi? Unaona wakati mwingine anacheza Lucho kwa maana ya alitoka KMC Awesu Awesu, lakini Awesu Awesu pia anaweza akacheza kama kiungo namba 8.
Awesu.
Kwa hiyo Simba anahitaji kiungo mshambuliaji nyuma ya striker kwa sababu Mpanzu anacheza nafasi hiyo, tayari mwalimu anaweza akaopt kuona anawatumia vipi, either Jean Charles au atokee pembeni alafu Mpanzu akasogea hapo, lakini upande mwingine yuko Mutale.
Mutale.
Je, nani Mutale yuko enough competent? Kwa unatakiwa kumwongeza mtu mmoja. Huyu kiungo mshambuliaji ita depends, awe ni kiungo mshambuliaji kutokea pembeni ama kiungo mshambuliaji wa namba 2 nyuma ya striker.
Yes.
Lakini Simba wanahitaji kuongeza striker.
Yeah.
Ukiangalia striker aliyopo sasa hivi ni Ateba pamoja na Mukwala.
Ateba. Mkoa, yes.
Bado sio 100% kwenye kile wanachokitoa, though wanaonekana dhahiri shairi kwamba timu ikijengeka vizuri, ikawa imesimama inacheza mpira mzuri, wanao nafasi ya kufunga.
Yeah.
Lakini bado unahitaji goal getter mwingine ambaye akishindwa siku mechi ikiwa ngumu kwa Ateba, replacer wake anakuwa the same na yeye, kitu ambacho Yanga walifanikiwa kwenye maeneo mengi kwamba hata substitution ambazo walikuwa wanafanya wakati mwingine ulikuwa na faida. Unaweza ukawa na timu ama kikosi cha kwanza lakini kikosi cha pili usiwe nacho. Baada ya hawa kuchoka ama plani yao imegoma, nini kinafuata? Kwa hiyo Simba wanahitaji strike kwenye hao wachezaji wawili. Hayo ni maeneo muhimu. Eneo la ulinzi pako sawa sawa, eneo la kiungo cha chini pako sawa sawa, lakini nyuma ya strikers pale, kwa sababu hata Jean Charles ukiangalia mipira mingi ambayo ametengeneza kwenye magoli yake, sio mipira ambayo imekuwa direct kutokea katikati. Ni mtu ambaye lazima ajistretch ama aweze kupanua uwanja kwenda pembeni, apate room kubwa ya kuona uwanja akiwa amekaa pembeni na anatengeneza nafasi. Lakini wakati mwingine unahitaji kuwa na strike, kiungo mshambuliaji ambaye yuko nyuma ya strikers, kazi yake ni moja tu, kupokea mipira na kutengeneza pasi ambazo ni pasi friendly kwa mastriker ili waweze kuonana na goli. Unajua ukiwa unatengeneza pasi kutokea pembeni, uwezekano wa kufunga upo, lakini automatically mnatengeneza goli linakaa zaidi pembeni. Kwa hiyo utengenezaji wa nafasi ni chache. Tunahitaji wakati mwingine nafasi ziwe zinalazimishwa kupitia katikati ili washambuliaji waweze kuonana na goli direct, na hapa kufunga kunakuwa na uwepesi. Kwa hiyo kwangu mimi wachezaji wa hayo maeneo nadhani wanaweza kuwa na faida kwa Simba. Na hata siku moja kama unakumbuka tulikaa hapa nikasema Simba wahitaji kuwa na usajili mkubwa sana kwenye dirisha dogo ama wachezaji wengi.
Sahihi. Yeah.
Naona Simba ina timu nzuri ambayo inajengeka good enough na mwalimu ambaye anafanya rotation nzuri. Kwa hiyo ni timu ambayo ukitazama ndani ya muda mfupi, msimu huu ukimalizika, msimu ujao kwa wachezaji wachache, ukaenda dirisha kubwa ukaongeza hata mchezaji tena mmoja tu, ni timu ambayo ina uwezo wa kucompete kwenye level yoyote.
Yes. Bwana Jumayo, Miongoni mwa maeneo ambayo Simba alifeli msimu uliopita ni kwenye dirisha dogo.
Yeah.
Baada ya kuwaacha wale ambao walikuwa bora na kuwaleta kina Pao Marijobe wakaonekana wamefeli. Dirisha hili dogo, unahisi ipo tija kweli ya kuwaacha baadhi ya watu na kuleta wengine?
Unajua mara nyingi Simba na timu nyingi za Tanzania zinapenda sana kuacha wachezaji. Sio Simba na Yanga, hata hizi zingine za chini.
Sahihi. Sahihi.
Lakini kwenye kuacha, ukiangalia Simba pia inawezekana kutofanikiwa kwao kwa miaka hii ya karibuni ni kutowapa nafasi ya kutosha wachezaji kuonesha kile walichonacho.
Sahihi.
Ukiangalia wachezaji ambao leo tunawataja akina Numa hawa ni kwa sababu walikuja wakaanza vibaya, lakini sasa hivi wanapata nafasi, wanapata matumaini kwamba kumbe ni wachezaji wazuri. Lakini wangeenda mpaka dirisha dogo hawajapata nafasi, wanakuwa na uwepesi wa kuondolewa kikosini kwa sababu watu watasema wameshindwa. Unahitaji wakati mwingine kujipa muda. Ujenzi wa timu inahitaji muda, na huo muda sio tu kwa kocha, muda unahitajika pia kwa wachezaji kuweza kuzoea mazingira na kuweza kuprove na kufanya kitu kizuri, sio?
Yes.
Kwa hiyo ukifanya kwa sababu una feel unahitaji kufanya compete na mpinzani wako, utakuwa unavuruga kila wakati, unavuruga timu yako, kwa sababu pia kutoka dirisha moja kwenda dirisha lingine ni muda mfupi sana.
Sahihi.
Dirisha ya mwezi wa 8 watu walikuwa wanafanya usajili, leo tunaelekea miezi mitatu imepita, tunaingia mwezi wa 12, dirisha tunaingia Januari, dirisha liko wazi.
Yes.
Lakini kutoka Januari kwenda tena kwenye dirisha kubwa msimu unaofuata ni miezi 5. Unaona? Kwa mimi nadhani ndani ya miezi 5 unaweza ukajiuliza miezi 5 inatosha kwa wachezaji wa kigeni kucapture vizuri? No, inahitaji zaidi ya hiyo miezi 5. Kwa hiyo hawapaswi kuingiza na kutoa sana wachezaji. Ukipunguza kidogo, hata Yanga hii ambayo leo tunaisifu kwamba inafanya vizuri, baada ya kuwa walianza kujipata, angalia kuna siku Yanga waliweza kuacha wachezaji zaidi ya 7 8.
Yes. Sahihi.
Ukiachana na wachezaji wa ndani ambao wanaweza kuwatoa kwenda pale, lakini wachezaji wanaokuja wa nje wana select kwenye maeneo, na wakimtoa wa nje anamleta wa nje kwenye ile eneo. Kwa hiyo huoni mapungufu ya kurundika wachezaji wengi na kuacha wachezaji wengi.
Wengi.
Yeah.
Shukran sana Juma Ayo.
Asante sana.
Yes, nilikuwa naye Juma Ayo, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba Sports Club. Tumeona posti ambayo aliposti mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji akasema kwamba ili ufanikiwe inabidi usajili wachezaji wakubwa na walipe mishahara mikubwa. Hii inaonyesha wazi kwamba dirisha dogo Simba wanaenda kuongeza wachezaji wengine wenye ubora. Juma Ayo ameelezea, je, ni upi umuhimu wao kuacha wachezaji na kuongeza wachezaji? Tunasubiri kuona ni wachezaji gani hao ambao Simba watawaleta. Salia nasi Data Sports TV ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Fanya hivi, bonyeza sehemu ambayo ameandika subscribe, alafu hapo ambapo kuna alama ya kengele bonyeza ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Asante sana Tan Nice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza pool table, anapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ambayo Odo Nuru anaipitisha hapo chini, alafu wasiliana nao. Mawili, uende mwenyewe kiwandani ama kuletee popote pale ulipo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.